Hello, habari. Kwa majina naitwa Flowin Vitus. Nimekuja kuwasalimia lakini nimekuja na swali moja. Unakaa na rafiki yako kuelekea mwaka ambao ni 2025, tunaelekea kuufunga hivi. Rafiki yako ambaye umekaa naye kwa muda gani? Umekaa naye kwa kuzingatia misingi ipi? Unajua kila mtu ana misingi yake wakati anamtafuta rafiki. Mwingine anasema rafiki lazima tuwe wote uchumi sawa. Mwingine anasema rafiki lazima tutoke sehemu moja. Mwingine anasema rafiki lazima awe mtu wa lugha moja. Sasa leo mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati unamtafuta rafiki na umekaa naye kwa muda kadhaa, kwa sababu kupishana kati ya mtu na mtu ni jambo la kawaida na linawezekana na ni lazima, kwa sababu anasemaga usipogombana wala kupishana na mtu wako wa karibu, nyinyi mmechagua kuishi kwa mfumo wa kinafiki kama ambavyo wataalamu wanasema. Sasa leo mimi nimekuja kukuambia kitu kimoja. Wakati mwaka 2025 umeanza, yupi ni rafiki yako ambaye unaenda kuondoka naye? Kwa sababu mmoja kati ya wataalamu kutoka Uswisi, yeye ni mtaalamu wa saikolojia, aliwahi kugawanya aina za watu kutokana na haiba na saikolojia zao. Yeye aliitwa Carl Gustav Jung. Huyu ni mwanasaikolojia ambaye mwaka 1921 alitengeneza mfumo uliotambua aina ya mtu kutokana na saikolojia yake. Sasa wewe rafiki ambaye unaye mpaka sasa hivi, unajua kwenye kundi ambalo Carl Gustav Jung aliliweka, aliyagawanya yale makundi, na rafiki yako yupo? Sasa wacha nikupe hii hapa. Kwenye kundi la watu 10 utapata watu wasiopungua makundi manne tofauti, ambapo kwenye makundi manne utapata watu waongeaji sana, utapata watu ambao sio waongeaji, utapata watu watafakari, utapata pia watu ambao wana sifa ya uongozi. Sifa ya uongozi kwa namna gani? Yeye akichangia wazo, wazo lake hatataka liwe crushed, yani liwekwe pembeni. Akitoa jambo analitoa kwa mfumo wa amri. Na waongeaji wao kwenye kundi, yeye anapenda kuwa mchangiaji wa mada. Hizo ndio aina za watu ambazo Bwana Jung alizitoa mwaka 1921. Sasa kwenye hizo hizo aina aligawanya makundi manne. Kundi la kwanza liliitwa sanguine, kundi la pili liliitwa melancholic, kundi la tatu liliitwa choleric na kundi la nne liliitwa phlegmatic. Kwenye haya makundi manne utampata rafiki ambaye unaishi naye yupo kwenye kundi gani? Kundi la sanguine ni wale watu ambao wao wanaongea sana kwa uhuru, wanaongea kwa kujiachia, yani ana uwezo wa kukukwaza, halafu ukaenda kumwambia ukweli akakukwaza tena. Au ndo sanguine. Anaweza akakuzingua muda wowote na usimfanye kitu chochote na akakuzingua kwa mara nyingine tena. Sanguine. Kitu kingine, sanguine wao wanaongea sana kwa sababu wanaongea kwa kujiachia, ana uhuru wa kuongea. Akiwa kwenye kikundi, basi yeye atataka kuwa mchangia mada zaidi. Kundi linalofuata pia ambao ni phlegmatic, ambao ni kama mimi hapa. Mimi najiona nipo kwenye hilo kundi kwa sababu kuu mbili. Mimi ni mtulivu, mimi sio mwongeaji sana, alafu mimi sio mtu wa mambo mengi kama ambavyo kundi linaeleza. Kundi ambalo ninalitaja hapa linahusisha watu ambao wao wanasikiliza, halafu wao pia ni sio wachangiaji sana, halafu wao ni watafakari. Umeona? Hizo ndio aina za watu. Sasa unayeishi naye jaribu kumwangalia. Yupo kwenye kundi la wazungumzaji sana, yupo kwenye kundi la watu wa tafakari sana, yupo kwenye kundi la watu ambao ni wana sifa ya uongozi. First borns, wale watu wazaliwa wa kwanza, wale daima huwa wanakuwa na sifa ya uongozi. Kwa hiyo moja kwa moja anakuwa kwenye kundi la choleric, anakuwa na sifa ya uongozi. Akitoa mada anataka wewe uipokee kama ilivyo.
Akitoa wazo anataka wewe ulipokee kama lilivyo. Mimi ni mhenga wa kusini, tuambie rafiki yako yuko kwenye kundi gani kati ya makundi haya manne ambayo nimeyataja, ambayo mwaka 1929 wanawake wawili wa Kimarekani na wenyewe walikuja na mfumo wao wa kutambua mtu kutokana na haiba zao, kutoka kwenye ile mfumo wa Bwana Carl Gustav Jung mwaka 1921, wao wakaja kuendelea pale alipoishia. Walimtambua mtu kutokana na haiba au kitu anachokipendelea. Inawezekana mimi napendelea sana kulala, napendelea sana kupumzika, napendelea sana kufanya kazi. Sasa rafiki yako unaweza kumtambua pia kwa mfumo huo hapo. Huo ni mfumo wa pili wa kumtambua ndugu yako au rafiki yako wa karibu. Tuambie sasa, rafiki yako wa karibu ni nani na yuko kwenye kundi gani? Ulimtambuaje au ndio leo unamtambua? Mimi ni Flow Vitus, tukutane mwaka 2026.